Asante sana Mr. Speaker kwa nafasi hii mzuri ambayo ameweza kunipatia. Kwa majina naitwa Joseph Asamba. Nataka kusema hivi. Kenya imekuwa na shida mingi zaidi, na shida za Kenya ziko hereditary. Shida ambayo Kenyatta alikuwa nayo aliachia Moi. Shida ya Moi aliachia Kibaki. Shida ya Kibaki akaachia Uhuru, na shida ya Uhuru ameachia Ruto. Shida ambazo tuko nazo si ati zimeanza na Ruto, na Ruto ameweka brakes ya kwamba anataka amalizane na hizi shida, na wananchi wa Kenya na waomba tusaidie Rais William Ruto amalize hizi shida. Unajua kuna mtu anasema kwamba ati anataka kuimpeach William Samoei Ruto. Mimi hata sitaki kuzungumzia hiyo kwa sababu najua hakuna hata kutable motion kama hiyo kwa parliament hapa nchini, kwa sababu tuko na mchezo sana. Wakati wanataka kuleta changes in this country, kuna watu wanasimama ili kupigana na hizo changes. Hizi kelele watu wanatupigia hapa, mtu anasimama hapa na kila wakati Raila Odinga, Raila Odinga. Mulisema kwamba Raila Odinga aende nyumbani. Raila Odinga mahali yako amenyamaza tu. Mimi hata sioni akijibizana na mtu. Kama Raila alifanya kuwe masikini, pole. Kwa sababu gani niseme pole? Saa hii ameenda nyumbani, basi amenyamaza. Si ukuwe tajiri sasa. Mimi sijaona mahali Raila ameshika mtu mkono akuwe masikini. Wewe ni you are lazy. Don't blame Raila Odinga on that. It is your laziness that is making you to be the way you are. It is not Raila Amolo Odinga. Kuna Gen Z ambao wanasema ya kwamba ati Raila Odinga aliharibu mipango zao. My friends, mujipange. Unajua Waswahili husema kwamba mbaazi ikikosa maua usingizia jua. Wewe uzembe yako imekusababishia umasikini. Wewe uzembe yako ni nini?
Asante sana Mr. Speaker. Si kwa ubaya mwalimu. Na I want to correct you. There is no need unaweza sema member of the parliament is useless. Unaona? Hata or lazy. Hapa vile tuko hapa kila mtu anatoka kwa nyumba yake. Lakini what I can tell you mwalimu, wewe ni mwalimu. Na I'm telling you the truth. Last time walikuwa kwa barabara kweli ama si kweli? Kuna pesa uliongezwa au kuongezwa mpaka leo? Nyamaza au kuongezwa. Na wewe on the top of that bado hujaandikwa.
Oe, hii ni constitution, hata constitution.
Unasikia? Alafu huyu jamaa bado anakuja na bado wewe nyamaza.
Hii ni constitution.
Wacha niongee. Wacha niongee. Si hivyo. Wacha niongee. Kwani Kindiki alisema nini?
Uliza swali nikujibu.
Naongea.
Kama ni constitution uende.
Hey, ndiye nasema huwezi kuja hapa kutusi watu na hata yeye mwenyewe bado hajaandikwa na anasema alikuwa kwa barabara.
Kama ni constitution uende. Sawa.
You must apologize. If you cannot apologize, itaende vile unataka.
What is
Na ni hivyo tu.
Wache iende.
Hey.
Mr. Speaker,
Kama ni watu wa Raila hilo tu you are ready.
kelele utawacha kijana, nyamaza. Yo, wewe tafuta swali mzuri uniulize. Wacheni waambie vijana. Wacheni waambie vijana. Wacheni kutumika na watu kama akina Morara Kebaso wakiwaharibu akili. Wacheni kutumika na watu kama hawa wanawadanganya wa uongo. Wacheni kutumika na watu kama Kasamuel. Vijana walijiandaa wakaenda maandamano, wakasema kwamba Gen Z, na wakasema maandamano yao ilisababisha finance bill ikawekelewa mbali. Raila Odinga hakuwaambia waende kwa barabara, hao walijipeleka. Raila hakuinterfere na maandamano yao. Barabara ndio hii. Ukitaka kuandamana, Raila jana barabara kwake, si uandamane. Hakuna mtu Raila alizuia kuandamana ati kwa sababu ameenda handshake na Raila Odinga. It is because of your own cowardness ambayo ilikusababisha kwamba haungeweza kwenda kuandamana. Wachaneni na Raila Odinga, yeye amezeeka, amesema kwamba amenyamaza. Kwa nini wewe unataka umfuate nyumbani? Kuna watu ambao hawajui shida ya Kenya. Kuna watu wanasumbua ati Rigathi Gachagua mbona ameenda nyumbani. Na hao watu ambao wanasupport Rigathi Gachagua wako na four characteristics.
Bwana, unasumbua huyu jamaa. We, kama ni kuendeni mbishane huko.
Ichaki wuoyi sani.
Watu ambao wanasupport Rigathi Gachagua, unajua usijifanye wewe hujui Rigathi Gachagua. You are the people complaining about Rigathi Gachagua. You are the people complaining wakati Rigathi Gachagua alisema mambo ya shares hapa nchini. Mwenye ndio mlikuwa mna complain. Alafu the president amechukua hatua kwamba Rigathi Gachagua aende nyumbani, unakuja hapa kutetea Rigathi Gachagua. Wacheni waambie, angalia vizuri watu ambao wanasupport Rigathi Gachagua wako na four characteristics. Ya kwanza, hawajaoa. Hakuna mtu anasupport Rigathi Gachagua ako na bibi. Number two, wako na tundevu ndevu hivi. Ukiwaangalia vizuri utapata kuna tundevu tundevu, kelele. Jambo la tatu, utakuta hao watu wako na kasauti nyororo wakisupport huu mtu. Na kitu ya nne, hao watu hawana kura, hawapigangi kura. Kwa shida ambazo Kenya imekuwa nazo, Rigathi Gachagua has been part of those problems. Now the time to solve our problems has come. We start with Rigathi Gachagua ameenda nyumbani. Tulisema we are not going to compromise him. He is at home and is going to be at home forever. He will not be in politics in Kenya. From there, we are going to solve other problems going ahead. And the main thing that we are going to focus on is the reforms in our constitution. Ndio tuweze kupata njia mwafaka ya kumaliza mambo ya umaskini katika taifa.